Waziri Mkuu Bwana Mizengo Pinda amesema serikali inaendelea kufanya mapinduzi katika sekta ya elimu kwa kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, huku msukumo mkubwa zaidi ukielekezwa katika suala la ujenzi wa miundombinu ya masomo ya sayansi kama sehemu ya mpango mkakati wake wa kuongeza idadi ya wataalamu wa kada mbalimbali ambao ni muhimu kwa maendeleo ya sekta ya viwanda nchini. Bwana Pinda amesema hayo katika sherehe fupi ya uzinduzi rasmi wa sehemu ya majengo ya mradi wa sayansi na teknolojia ya elimu ya juu yaliyopo katika eneo la Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa kilichopo katika halmashauri ya manispaa Iringa mkoani huko Iringa. Huyu hapa Clement Sanga kutoka Iringa anatuarifu zaidi.
Akizungumza mbele ya jumuiya ya wafanyakazi na wanafunzi chuoni hapo wakati wa ziara yake ya siku 5 mkoani Iringa, Waziri Pinda amesema sekta ya elimu kwa sasa inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ongezeko kubwa la wanafunzi ambalo haliendani na hali halisi ya kimiundombinu.
Ongezeko lililojitokeza hivi sasa la wanafunzi katika vyuo vikuu inevitably imecreate kwa kweli pressure kubwa sana kwenye miundombinu iliyokuwepo, lakini hata huduma kwa ujumla wake wote. Serikali hii chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye eneo hili la elimu hatujapuuza hata kidogo.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Shukuru Kawambwa, pamoja na mambo mengine, amesema mradi huo una lengo mahususi la kuongeza idadi na ubora wa wahitimu wa fani za sayansi, teknolojia pamoja na elimu.
Mradi huu ulizinduliwa rasmi tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2009 ukiwa na malengo ya kujenga uwezo kwa watumishi kupitia mafunzo ya viwango mbalimbali, kujenga majengo mapya na kufanya ukarabati wa majengo katika taasisi, ujenzi wa miundombinu na ununuzi wa vifaa na samani.
Serikali yetu imepiga hatua katika miundombinu ya kielimu hasa katika sayansi na teknolojia, hivyo kuweza kuwa kuzalisha wanafunzi ambao ni washindani ambao wanaweza kushindana zaidi katika masoko mbalimbali ya kisayansi na kuongeza tija katika uzalishaji wa taifa letu.
Mradi huo wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu nchini ambao unatekelezwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwa ufadhili wa Benki ya Dunia ulianza rasmi tarehe 18 Machi 2009 na unataraji kunufaisha wanafunzi wapatao 47,000. Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.